Chama cha People's Liberation Party akisema hakina ajenda. Rais aliyezungumza leo asubuhi katika kaunti ya Taita Taveta alipozindua barabara ya Ilasit Rombo Njuki na Taveta aliwasuta viongozi waliokusanyika jana kwa uzinduzi wa chama hicho cha Martha Karua kwa kufanya ajenda ya chama na mkutano. Ruto akitoa changamoto kwa upinzani kueleza ajenda yao kwa Wakenya na kuacha ukabila.
Tafadhali. Na sasa.
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Shauri yao ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Yes. Mi nataka niwaulize hawa, please. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya, yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe? Hawa watu wanatuhadaa sana.